Anna Rasulallahi sallallahu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa amewapa. Wa Sa'dun jalis, na hali ya kuwa Saad alikuwa yeye amekaa kati yao lile kundi ambalo Mtume alilowapa atiya. Fataraka Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akaacha kumpa Mtume sallallahu alayhi wasallam rajulan, akaacha kumpa mtu dhahiri huwa ajabahum ilayya, yule mtu yule ambaye mtukufu wa daraja hakumpa, basi mtu yule anasema kuwa na mimi nikaona ajabu kwao, mimi nikastaajabu, nikaona ajabu, kwa nini mtu huyu hakupewa na yeye atia, mbona yeye kanyimwa? Nilivyoona hivyo, fakultu, nikasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, malaka an fulan, una nini na fulani? Mbona yeye hukumpa, umewapa watu wengine? Atajisikiaje katika kundi zima watu wote wapewe ila yeye tu? Fa wallah, mimi ninamwapa Mwenyezi Mungu, inni la arahu mu'minan, hakika mimi ninamuona bwana huyo kama ni mu'min, ninamuona hasa ni mu'min mtu huyu. Faqal, au riwaya nyingine alisema, au musliman, ninamuona mtu huyu ni muslim. Fasaqattu qalilan, basi mimi nikaikaa kimya kidogo baada ya kusema maneno hayo. Baada ya kukaa kimya kidogo, thumma ghalabani ma a'lamu minhu, kisha ikanighilibu mimi, yakanighilibu mimi yale ambayo mazuri mazuri ninayoyafahamu mimi kwake mtu huyu. Lakini nikauliza kwa nini asipewe? Nikajiuliza kwa nini yeye asipewe, na mtu huyu mimi namuona kama ni mu'min, ni mwema, ni mzuri, hana matatizo katika dini yake. Fa'udtu limaqalati, basi mimi nikarejea kwa yale ambayo mimi niliyokuwa nimeyasema punde. Dhahiri. Faqultu, nikasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, malaka an fulan, una nini ewe mtukufu wa daraja na fulani? Mbona yeye haumpi? Mbona yeye hukumpa? Fawallahi inni la arahu mu'minan, hakika mimi ewe mtukufu wa daraja, mimi namuona ni mu'mini huyu, mbona yeye humpi? Fasaqattu qalilan, mimi nikakaa kimya kidogo.
Baada ya kukaa kidogo, thumma ghalabani ma a'lamu minhu, kisha yakanighilibu, kisha yakanishinda yale ambayo niliyokuwa ninayajua mno kwa mtu huyu. Namjua ni mwema, namjua ni mtu mcha Mungu, namjua ni mtu mzuri, hana matatizo ya aina yoyote, lakini mbona mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbona hakumpa? Dhahire. Fa'udtu limaqalati, basi mimi nikarejea kwa yale ambayo niliyokuwa mimi nimeyasema, yale ambayo niliyokuwa nimeyasema ni yale ambayo ya kumwambia mtukufu wa daraja, mbona huyu haumpi? Basi waada Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, na yeye akarejea mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama dhahire kusema kama alivyosema. Thumma qal, kisha hapo ndipo mtukufu wa daraja aliposema, ya Saad inni la u'ti ar-rajul, kwamba ewe Saad, hakika mimi hutokea nikampa mtu kitu fulani, nikampa mtu atia fulani, dhahire, wa ghairuhu, na hali ya kuwa mwinginewe ambaye mimi sikumpa, dhahire, hali ya kuwa yule ambaye mimi sikumpa, dhahiri, ahabu ilayya minhu, mtu huyo nampenda zaidi kulikoni yule ambaye mimi niliyompa. Yaani yule mtu ambaye niliyokuwa mimi nimemnyima, sikumpa atia, yule hutokea akawa yeye ndiyo nampenda zaidi kulikoni yule mtu ambaye mimi nimempa. Dhahiri, khashyatan an yakubbahu Allahu fi nnar. Dhahiri, nimefanya hivyo kwa kuhofia Allah subhanahu wa ta'ala asije mtu huyo akamtupa katika moto wa Jahannam. Dhahiri, huenda katika kumpa kule kumpa kwangu kungemfanya yeye achupe mipaka, kule kumpa kwangu kungemfanya yeye awe na kiburi, awe na jeuri kulikoni watu wenginewe.